بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kama tulivyowatangazia jana kuwa leo inshallah tutakuwa na Fadilatu Sheikh Ad-Da'iya Al-Akh Ahmad Lali hafidhahullah wa ra'ahu, mmoja kati ya maduati wetu nchini, mmoja kati ya wasomi wetu. Alhamdulillah, sitachukua nafasi yake isipokuwa ni kumkurubisha tu, kwa kuwa al-akh ni mmoja kati ya wapenzi wa kushirikiana na wenzao katika dawa, bali ni mmoja ambaye ameasisi manhaj ambayo inatusaidia sote katika madarisi zetu za Kiislamu. Watoto wetu hivi sasa wanaifuata manhaj aliyoitunga al-akh kuanzia kismu raudha mpaka thalith almutawassita, na nafikiri uko katika kazi ya kuendelea kuikuza manhaji yake mpaka kwenye dirasatu thanawiyatul ulya. Leo tumemwachia hii siku insha Allah, na kwa nafasi yake atashirikiana na sisi biidhnillahi alkarim katika siku zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wasaa wake, na nina hakika amejiandaa vizuri kabisa kwa lengo la kutufaidisha sisi Waislamu. Al-Akh Ahmad, tafadhal mashkuran maajura. Ndugu Waislamu wako katika umakinifu wa kuchukua faida zako za matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barakallahu fik wa jazakallahu khairal jazaa wa tafadhal mashkuran maajura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapana budi turegeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia ni miongoni mwa wale ambao wataikuta Ramadhan katika mwaka wa Hijria 1439. Kwa nini tunaregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili kusafisha yale matendo yetu ambayo tumeyatenda kwa mwaka mzima, mbali na telezo mbalimbali ambazo mwanadamu anateleza, anapata fursa kuweza kusafisha amali zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile ningependa kutoa shukurani kwa wasimamizi wa ratiba ya durusa ambazo ziko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika msikiti wetu huu mtukufu. Na mimi si mgeni kwenu, kwa wale ambao wananifahamu kwa miaka ambao nimekuwa nikiishi Bakarani, tukishirikiana na wenzetu alhamdulillah, mpaka kuona haraka ya da'wa ambayo imefikia katika hali ya juu katika maeneo kama haya, ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha vile vile ni taufiki ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia duati wetu kina Sheikh Ali, kina Sheikh Ali Bahero na wengineo kuweza kusimama imara kuitetea sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa tulipofikia. Kwa sababu tulipokuwa ni vijana katika miaka ile, ilikuwa tukijihisi kama kwamba hatutaweza kufikia katika malengo ambayo tunayaona kwa leo. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tuweze kufika hapa, na kwa wale ambao wanakuja chini yao waweze kukamilisha pale palipobakia. Katika durusa ambazo nimechagua nizungumze na wazee wangu na ndugu zangu maratibu wa msikiti huu wa Bakarani, ni maudhu ambayo inahusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa yeye ni mwalimu wa Kiislamu, ndiye aliyetufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi tumsome na kumtazama kila wakati vile alivyokuwa yeye, ili tuweze kupata kiigizo chema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unwan ya durusa ambazo nimechagua ni jawanibu iktidai rasuli sallallahu alaihi wasallam, vile vile ikitanguliwa na tamhid, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni qudwa hasana kwa umma wake. Hii ni durusa, ikhwatal iman, ambayo ina milango mingi sana, na Mwenyezi Mungu akitujalia pale tutapofikiwa tutaeleza zile jawanib ambazo tunafaa kumiigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sisi wafuasi wake wa dini hii aliyokuja nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wale ambao amewakirimu katika ardhi kama hii au katika dunia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamfadhilisha kuliko viumbe vyote ambavyo vimeumbwa ala wajhi al-ardh, kwa kuwa yeye ni ashraful makhluqat, ni kiumbe mtukufu zaidi kuliko viumbe vingine. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua katika mitume ambao amewatuma kuwa yeye ni bora kuliko watume wengine.
Na vile vile akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kizazi cha Quraish ambacho ni kizazi bora kwa vizazi vya Kiarabu, hususan katika al-Arabu al-Musta'riba. Kama tunavyojua, Waarabu walikuja katika sehemu mbalimbali baida, na al-Arabu al-Ariba wa al-Arab al-Musta'riba, ikiwa kizazi kile kinafika kwa Nabii Allah Ismail, kwa babu yetu Ibrahim alayhi salam. Tunazungumza katika durusu kama hizi, kwa nini sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tunazungumza katika darasa kama hii zile jawanib ambazo ni uswa hasana kwetu sisi kuziigiza. Na jawanib kama hizi, ikhwatal imani, tumezigawanya katika sehemu 11, na kulingana na wakati insha Allah tutazungumzia baadhi zake, na itakuwa ni silsila ya muhadhara ambao tutakuwa tunauendeleza katika masiku ambayo tumepangiwa katika ratiba au jadwali la durusa ambazo zinapatikana hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ikhwatal iman, katika Suratul Ahzab aya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Aya kama hii ni ikhwatal iman, ndio mihwar ya durusi yote ambayo itakuwa naendelea nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, hakika munao mfano mwema, mfano wa kuigwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yule ambaye kwamba anamtarajia Mwenyezi Mungu, vile vile na kuitarajia kesho siku ya akhira. Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa yule ambaye anatarajia mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuihofia akhira, ametanguliza nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anatakiwa arudi katika mfumo huu wa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutazama zile jawanib ambazo Mtume alikuwa akizifanya, ili na wewe uweze kurekebisha hapa na pale, usimame katika lile neno la wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu ambacho ni maarufu, wasomi wengi wanakifahamu, cha Sheikh Saleh Al-Munjid, anasema kaifa amala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni unwani ya kitabu chake ambacho amekita kwa jina hilo. Vipi Mtume alikuwa akiamiliana na watu wake. Akatanguliza hizi jawaniba ambazo za kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaingia katika zile maudhui nyingine ambazo tunatakiwa tumuigize Mtume katika familia, tumuigize Mtume katika muamala wake na maswahaba, tumuigize Mtume katika muamala wake na Makuraish, muamala wake na mushriku Quraish vile vile. Ni kitabu kikubwa ikhwatal iman ambacho nimekichukua kitabu kama hiki kama kilivyokuwa mbeleni. Mwenyezi Mungu amjaze khair kwa unwani ambazo amezikusanya, na kwa wale ambao ni talibul ilm, ukipata kitabu kama hiki ni muhimu, hususan wale wanasimama kulingania da'wa ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na wao wawe ni uswatun hasana, isiwe ni neno linalosema kwamba mutazame tunayoyasema, lakini msitazame vitendo vyetu. Vitendo vyetu vikikhtalifiana na maneno hakuna tatizo. La, Mtume alikuwa ni uswatun hasana, ndio dini ile iliweza kufaulu kwa haraka kwa umri ambao ni mchache sana, miaka 23. Ikhwatal iman, dini iliweza kutangaa kwa haraka kwa sababu anatazamwa Mtume kabla bi'tha, kabla hajatumilizwa, wanasema ni mkweli, ni mwaminifu, ana tabia mzuri, akhlaqi mzuri. Hizi ni kauli ambazo zilitumika hata kwa Quraish, wale makafiri waliokuwa Makka kipindi kile, kueleza akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anatueleza aya kama hii ni lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Anatueleza hadhihi al-aya al-karima aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika aya kama hii ni kuna asli kubwa wa kuiga mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye anataka kumfuata na kumuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi, katika maneno yake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa ahwalihi, na hali zake nyinginezo. Kwa hivyo kiigizo chema kiko katika mfumo wa hii aya kama anavyotueleza Ibn Kathir kwamba aya kama hii imechukua sehemu nyingi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumtazame katika maneno yake anavyosema, tumtazame katika vitendo vyake anavyotenda, tumtazame katika hali zake zingine, ikiwa ni muamala tofauti anavyoamiliana na watu wake, ili na wewe uweze kuiba mfano kama ule, kuweza kuuchukua na kuutumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya uswatun hasana, ambayo ni qudwa hasana, kigizo chema. Na qudwa katika lugha ya Kiarabu ni ismun yuqtada bihi, ni jina la mwenye kufuatwa. Kila mwenye kufuatwa, mwenye kuigizwa, tunaweza kumwita kwa lugha ya Kiarabu ni qudwa, mtu kama ule. Fayuqalu fi lugha fulanun qudwatun, fulani ni kiigizo wa kuweza kuigizwa. Idha kana mimman yutaassa au yataassa an-nasu khatahu, ikiwa mtu kama ule ni watu wanafuata zile hatua zake, wayattabi'una tariqatahu, na wanafuata zile njia zake. Kwa yoyote ambaye yuko katika hali hii, sawa awe ni dai, sawa awe ni mlezi nyumbani, madamu ni qudwa, ni kuwa kizazi chake kinamtazama anakwenda vipi yule mlezi, akiwa baba ama akiwa mama. Ukiwa ofisini, ikiwa wewe ni director, vile vile ni qudwa, wanakutazama unavyokwenda katika kazini kwako na unavyowajibika na vile unavyoamiliana na wao, kwa sababu na wao kesho kuta wanatarajia kuwa viongozi, na Waswahili wamesema asiyekubali kuongozwa haongozi. Kwa hivyo wanakuigiza mfano wewe vile unavyoamiliana na wao katika kazi. Vile vile ukiwa ni imam katika msikiti ni qudwa, watu wanakuigiza, wanakufuata na wanakutazama miondoko yako kama imam. Ukiwa ni ustadh, ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni mudir, au wote ni qudwa, kama ilivyokuja katika mfumo wa lugha kwamba qudwa ni jina la yoyote ambaye anafuatwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kututajia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uswatun hasana, ni kuwa anajua hali zetu, hususan kwa wale ambao wako katika hizi miaka ya mwisho, awakhiru zaman, miaka ambayo imekithiri balaa na balwa na fitna katika dini. Imekuwa ni nafasi ya kila mtu kuona anaweza kusema katika dini na kuweza kutoa maoni yake au rai yake katika dini. Na salafu na salih hawakuwa katika mfano kama huo, wakitamani kuwa lau dini ingekuwa yatoka kwa rai na kutia fikra zako, basi na wao wangetoa rai zao. Mmoja ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ilipokuja masala ya kupangusa hofu juu ama chini, na hofu ndio inakanyaga ardhi. Kwa hivyo mahali ambao tunashuku kwamba kunaweza kuingia najisi ni chini ya hofu, lakini Mtume alifundisha kupangusa juu ya hofu. Ndio Sayyidina Ali karramallahu wajhahu akisema, lau hii dini ingechukuliwa kwa rai kwamba kila mtu anaweza kutoa maoni yake na kuongeza chake, basi mimi ningefadhilisha hili la kupangusa chini ya hofu kuliko kupangusa juu. Lakini hatuna nafasi hiyo, ni kufuata yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ni salafu na salih waliopita, lakini sisi kwa zama zetu hatujali, tutaongeza zetu na tutatoa fatwa zetu kinyume na yale mafundisho aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia katika mihwar ya pili katika maudhu ya darsa yetu, Ni jawanibi gani ambazo tumuigize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sehemu gani tumtazame Mtume na tumuigize, tuweze kufanya kama vile yeye alikuwa akifanya kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha. Pengine hatutoweza kuyafuata yote kulingana na juhudi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata tukafanya bidii sampuli gani kuweza kumfuata kila jambo lake, basi pengine tungeachilia kamba njiani, kama wale waliokuwa wakijaribu kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akiwa na swali Mtume anasema na mimi nitaifuata hii swala ya Mtume ikiwa ni sunna. Mtume akasoma suratul Fatiha, akasoma suratul Baqara. Alipomaliza suratul Baqara kama mnavyojua, alif lam mim sayaqulu tilka rusul, zote akazimaliza katika raka ya kwanza, akaunganisha na Ali Imran. Ile sahaba akatamani Mtume apige salamu, kwa upande mwingine alitamani kwamba hangemfuata. Kwa utapata walijaribu kwa juhudi zao kuweza kuigiza kila kitu, lakini wakampata, naam, ni ashraful makhluqat na ni qudwa katika ibada kama tutakavyokuja kueleza, na ni qudwa fi khashyatillah, kwamba walijaribu kumfuata lakini wakawa wanafanya kiasi kile ambacho wanaweza. Kwa na sisi insha Allah tunazitazama hizi jawanib, hizi sehemu ambazo tunatakiwa tumuigize Mtume, tunaweza tufanye kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia, na ikiwa hatuwezi tuseme tuachilie, la, lazima tujaribu polepole mpaka tuweze kufikia ile sehemu, japokuwa ni nusu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika jawanibi ya kwanza, ikhwatal iman, ni an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qudwatun fil khuluqil hasan. Mtume alikuwa ni mfano mwema wa kuigizwa katika tabia yake iliyokuwa mzuri, tabia iliyo njema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamweleza katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia mzuri, tabia njema ya kuigizwa. Na Aisha radhiallahu anha alipoulizwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema khuluqi yake ilikuwa ni Qur'an, kana khuluquhu alquran. Na wanazuoni wa hadithi wakaitafsiri wakasema ni alislamu wa sharai'uhu. Hii khuluqu zake kuwa ni Qur'ani, tabia za Bwana Mtume ni Qur'ani, maana yake ni Uislamu na sheria zake zote. Kwa hiyo ukitazama kutaka kujua akhlaqi ni zipi za Bwana Mtume, tazama Uislamu kwa ujumla na utazame sheria ziliomo katika Uislamu. Ukizipata zile ndio utajua khuluqa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yana maana gani, ikhwatal iman? Uislamu umekuamrisha nini? Uislamu umekukataza nini? Hapo ndio utafahamu kwamba khuluqa ya Mtume iko vipi. Yale yote aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye aliyoamrisha kwa mujibu wa aya ambazo amezifahamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye anazifanya. Na yale yote ambayo yamekatazwa na Qur'ani na yeye mwenyewe aliyokataza kupitia kwa hadith, yeye hazifanyi. Kwa hapo ndio utapata khuluqa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo utajiuliza pa kutosha, mimi niko wapi na khuluqa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawanibul iqtida, tumuigize Mtume katika sehemu ya kwanza, katika tabia njema. Tabia njema, ikhwatal iman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Katika malengo aliyotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake, mtume mmoja akatubainishia ni hili la kukamilisha tabia njema, kufikisha tabia njema kwa umma wake. Ndipo pale wakakubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapema sana, kabla al-bi'tha, kabla hajafika umri wa miaka 40, walimkubali wote kwamba ana akhlaqi za kipekee, ana tabia njema, ikithibitishwa na ahwali za watu waliokuwa karibu na Mtume, Makuraish, kabla ya Uislamu, wanamkubali khuluqa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khuluqa, Mtume alikuwa ni mbora kuliko watu wote kwa tabia. Tabia zake zilikuwa ni za hali ya juu kuliko watu wote, kuanzia wale ambao wako katika baraza lake la mawaziri kina Abubakar, kina Umar na wengineo, mpaka zama zetu leo na zinazokuja, hakutopatikana yule ambaye atafikia tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile akatuhusia katika hadithi nyingine Mtume akituambia, inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa, na nyinyi mbora wenu ni upi? Ni yule ambaye ana tabia njema, ana tabia mzuri, huyo ndio mbora wenu. Tusitazame fil malbas, tusitazame katika zile personality zake, anafanya kazi wapi, ana uwezo kiasi gani, amemiliki nini na nini, ndio akasema huo ni mbora. La, ubora hauko hapo, ikhwatal iman. Ndio hili suala tushalizungumza kwa mara nyingi katika mihadhara mbalimbali. Wengi hufahamu ubora kwa maana saada, mtu mpaka awe na mali, awe na magari, awe na nyumba mzuri, awe na hiki na kile, basi huo utakuwa anaishi katika maisha bora na ni mbora. La, as-saadatu fi taa ya jamaa, ubora uko katika taa, umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifikia hapo utakuwa umepata ubora. Na katika taa moja ni akhlaq, kuwa na akhlaqi njema, tabia mzuri. Inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa, hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha istaftaha as-salata, akifungua swala, ina maana dua ul-istiftah, ile dua ambayo ya kufungua swala, Allahu akbar, tumezoea Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira na dua zingine. Na Mtume katika hizo dua zingine ni moja ni hii akiileta akisema, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kisha akisema Mtume, Allahumma hdini li ahsanil a'mali wa ahsanil akhlaq, ewe Mwenyezi Mungu niongoze katika amali njema, wa ahsanil akhlaq, na tabia njema. Ni dua Mtume anaiomba katika swala kabla hajaingia katika suratul Fatiha. Amefungua dua za istiftah, na hii ni miongoni mwa dua ambao Mtume anaiomba, Allahumma hdini, ewe Mwenyezi Mungu niongoze, li ahsanil a'mali, kwa amali njema, wa ahsanil akhlaqi, na tabia njema. Vile vile akaendelea akisema, la yahdi li ahsaniha illa ant, akhlaqi na amali hakuna mwingine awezaye kuziongoza isipokuwa ni wewe. Kisha akisema vile vile, waqini sayyi al akhlaqi, ewe Mwenyezi Mungu niondoshee na tabia njema, tabia mbovu, wa sayyi al a'mali, na amali mbovu, la yaqi sayyiha illa ant, hakuna mwingine ambaye anaweza kuniondoshea hizi amali mbovu na akhlaqi mbovu isipokuwa wewe. Hii ni dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbali na kuwa ashaambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, lakini bado anaendelea kuomba dua kila akifungua sala, ewe Mwenyezi Mungu niongoze amali njema na tabia njema, hakuna mwingine awezaye isipokuwa wewe. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi kwa kuwa tunapenda yale haraka haraka na mbio mbio, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, intaha, maneno yameisha. Unasoma suratul Fatiha unaendelea, hata zile nyingine pengine hukamilishi dua zingine ambazo ni maarufu, unakimbilia, unataka kuwahi. Lakini mtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni qudwa katika hii jawanibi za akhlaq, na sisi tumuigize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinafahamika, ikhwatal iman. Ukipitia sira za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utasoma pa kutosha na utajua akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni akhlaqi sampuli gani, na sisi tuweze kuigiza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuweza kuigiza akhlaqi zake. Sehemu ya pili, ikhwatal iman, ambayo tunaizungumzia baada kutaja hii akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ni sehemu ambayo tunamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utaratibu wake na kusamehe kwake, fil hilm wal af. Hii ni sehemu ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nimejaribu kupunguza zile akwali na istidlal za maneno ambayo yako katika kila sehemu, kwa sababu lau tutachukua moja peke yake darasa mzima itaweza kusimama katika sehemu kama ile. Kama hii ambayo tunaielezea jawanibul akhlaq ni kubwa sana ikhwatal iman, lakini tunagusia kila sehemu ili tuweze kupata kwa mukhtasar ya maneno haya ambayo yameandikwa na shekhe wetu katika kitabu chake. Mshairi mmoja anatueleza katika kutilia nguvu akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitueleza umma ni akhlaqi, umma ni akhlaqi, na ikiwa umma hautokuwa na akhlaqi basi hauna maana ya kuwa ni umma. Tukikusudia watu, watu ni akhlaq. Ikiwa watu wenyewe hawana akhlaqi basi haina maana ya kuwa ni watu, basi watakuwa ni sehemu nyingine, ima ni hayawani. Lakini watu ni wale ambao wana akhlaq. Akitueleza katika maneno yake mshair akisema, wa innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu wa idha usiba alqawmu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqim. Mshairi anatueleza umma ni akhlaq, watu ni akhlaq. Ikiwa akhlaqi zao zitakuwa ni zenye kuondoka, hawana akhlaqi, basi watu hao si watu. Kisha akasema wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim, na watu wakifikiwa na msiba katika tabia zao, ina maana hawana tabia mzuri, hawana tabia njema, basi faaqim alaihim ma'taman wa awila, wakalieni msiba wa huzni. Ma'tama fi lugha ina maana ya furaha, ina maana ya huzni, na inakwenda kulingana na siyaki ya mtungo wa maneno. Kwa hapo utapata ina maana ya huzuni. Faaqim alaihim ma'taman wa awila, kalieni msiba kwa watu wao, msiba wa huzni na kilio chenye kutoa sauti kwamba wako katika hali mbaya. Umma hawana akhlaq, watu wamekuwa kama hayawani, hakuna hishma, mdogo kwa mkubwa, hakuna hishma katika mavazi, kama tunavyoona hali ambayo tumebadilika sawa na mnyama kabisa katika mavazi yetu, katika miondoko yetu. Kwa umma ni akhlaqi, ikhwatal iman. Kisha akasema mshairi katika neno lake la mwisho, salahu amrika lil akhlaqi marji'uhum, ukitaka kutengeza mambo yako basi rudi katika reference hii, na reference ni akhlaq. Ukiona mambo yako yameharibika, hayako sawa, mambo yako hayaendi vizuri, itazame akhlaqi mwanzo, wewe uko vipi? Je, wewe uko sawa katika akhlaq? Ndio hiyo itachangia mambo yako kuwa mazuri, ikhwatal iman. Ndio akasema marji'uhu, ai ndio marji yake, ndio reference, arudi katika vitabu vya akhlaqi, ajitazame nafsi yake, anavyoamiliana na watu, mazungumzo yake, matendo yake, kisha aone yale mambo yake yanakwenda vipi. Anasema ikiwa hatoweza kufikia hali kama hiyo, basi ajue yuko katika hali mbaya. Akasema faqawwim nafsa bil akhlaqi tastaqim, akhlaqi yako iweke sawa, nafsi ndio itaweza kutengea. Nafsi itatengea yako na itasimama sawa baada ya kurekebisha zile akhlaqi zako. Kwa hiyo ikiwa sisi tunamuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akhlaqi, na akhlaqi tushaambiwa ni zipi, haina haja kutaja moja baada moja kama chuoni. Asidqu, kusema ukweli, alkidhbu, kusema urongo umekatazwa. La, chukua hili neno la mukhtasar wanazuoni walitueleza, ad-dinu alislam wa sharai'u, dini ya Kiislamu kwa ujumla na sheria zake. Hizi ndizo akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ya pili, ikhwatal iman, tumesema ni qudwatun fil hilmi wal afu. Tunamwangalia Mtume katika utaratibu wake na upole wake na kule kusamehe kwake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tunavyomjua alikuwa ni rahim, ni mpole wa kupita kiasi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika suratu Ali Imran Aya 159, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehema itokao kwa Mwenyezi Mungu juu yako ndio umekuwa laini mtaratibu juu yao. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa rehema ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume amekuwa laini kwa umati wake. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, Mwenyezi Mungu anamwambia lau ungekuwa mkali katika kuzungumza kwako, katika kulingania kwako, katika kuamrisha kwako, katika vitendo vyako, lau ungekuwa katika hali hiyo, kisha ghalidha alqalbi, moyo mgumu, hauna huruma wala sikitiko, lamfaddu min hawlika, wangekukimbia wale wote ambao walikuzunguka, wale umma ambao wewe umetuma kwenda kuwaongoza, wangekukimbia wote, kwa sababu da'wa haitosimama ikiwa uko katika hali hii ya sifa ya ukali, huamrishi kwa utaratibu na ulaini, hutoi ile da'wa bi uslubin hasan, basi watakukimbia. Ikhwatal iman, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ulaini wako ndio umechangia pahali pakubwa kuweza kuwavuta watu katika dini. Kwa hiyo hizi pia zitie katika jumla za akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mtaratibu na vile vile ni mwingi wa kusamehe, kama anavyotueleza Anas bin Malik radhiallahu anhu. Anas anatueleza, kuntu amshi ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, siku moja nilikuwa natembea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi bardu Najrani, alikuwa na kilemba kutoka sehemu za Najrani, ni mji, amekiweka hapa katika bega lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akakisifu Anas, hiko kilemba kiko hali gani? Ni kile kilemba laini naima, au ni kile kiko katika hali ya ugumu? Anas akakisifu ni kilemba ambao kilikuwa ni ghalidh alhashia, kigumu na kinakwaruza, hakiko laini. Mtume amekiweka katika bega lake. Fa adrakahu a'rabiyyu, kama tunavyojua Wabedui muamala wao ulikuwa ni muamala wa jafaa, muamala mgumu, na sio akhlaki kwamba zimeumbwa vile, ni kwa wao wamezoea kukaa peke yao baadhi ya majangwani huko milimani, hawakuwa na tabia ya kutangamana na watu wengi. Kwa hiyo muamala wao ulikuwa ni mgumu kama huo. Akaja akakivuta kwa kasi sana katika bega la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema fajadhabahu jadhbatan shadida, akakivuta kwa nguvu sana, hatta nadhartu ila safhati atiq an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema nikatazama katika bega la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikakipata kimekwaruza. Ina maana kilikuwa ni kigumu kupita kiasi na hakiko laini. Kikiwa kimekwaruza ya jamaa, kwa mandhari fupi, mimi na wewe ungetoa sauti gani? Wewe unatembea umekiweka katika hali ya uzuri, ni pambo lako, kisha mje akuvute kwa kasi, basi ungezunguka na vishindo vikubwa sana, na ikiwa pengine kwa karibu ingemwanzia na vidole vitano hivi. Lakini mtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu upole ambao tunausema alikuwa katika hali gani. Thumma qala, ule mbedui akasema, murli min mali llahi alladhi indak, amrisha mali ya Mwenyezi Mungu uliokuwa nao, si yako. Lugha za jafaa zile, lugha za ukali na kutojali. Yale mali ya Mwenyezi Mungu uliokuwa nao amrisha nipewe. Ina maana ukitafsiri ndani si yako bwana, yale mali uliopewa na Mwenyezi Mungu, mali ya Mwenyezi Mungu. Anatumia lugha direct, moja kwa moja, nipe. Ushamkwaruza Mtume kwa kumvuta kilemba chake kwa kasi, kisha neno linalofuata pia unatoa amri kama amirul jesh, amrisha nipewe chakula moja kwa moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua na tunavyoeleza sifa zake, Anas anasema nikamtazama Mtume atajibu nini, nikampata Mtume anacheka na tabasam na yote aliyofanyiwa. Kisha thumma amara lahu bi'ata, akaamrisha apewe chakula, apewe mali, akaondoka. Hasa tazama muamala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu utaratibu aliokuwa nao, wal afu, na kusamehe, kwamba amevutiwa nguo yake kwa kasi sana, imemwathiri katika mwili wake, kisha amesamehe lile, kisha ametabasam, anaonyesha yeye ni mpole na mtaratibu. Hivi ndivyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ikiwa tunataka kumwigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sehemu ya pili katika zile sehemu ambazo tunatakiwa tumuigize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya tatu, ikhwatal iman, ni sehemu ya haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya nyingi, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashadda haya'an min al-'adhra'i fi khidriha fa idha ra'a shay'an yukrihuhu arafnahu fi wajhihi. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokewa na Bukhari na Muslim. Abi Sa'id al-Khudri anatueleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa haya, ana haya sana. Akapigia mfano kama msichana akiwa katika nyumba yake, tazama ile hali ambapo ikiwa anatembelewa na watu na wageni wanaingia, uko katika hali gani? Anakuwa na haya nyingi. Pengine athubutu kwa kwamba ni mzazi wake ameingia, ndio anaye ajihisi kwamba uko katika hali ya huru. Au anapotembea katika mazingira yake utampata ana haya ya kupita kiasi. Lakini sio hawa wetu wa leo, sio hawa wale. Hawa leo haya hakuna, ndio watakupiga kumbo kabisa. Lakini walitaja mfano huu Waarabu kupitia katika hadithi hii, wakipiga mfano wa wasichana walivyokuwa jua wao kwa wingi wa haya ambao walikuwa nazo. Kwa hivyo Mtume aliwashinda pia hao kwa kuwa na haya katika mambo yake, illa fil haq, illa katika mambo ya haki. Na hii ni mujibu wa Qur'an, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udha, katika haki akieleza. Lakini alikuwa ni mwingi wa haya, ikhwatal iman, kama ilivyokuja katika hadithi hii ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wal haya'u min al-iman, na haya ikhwatal iman ni sehemu katika imani. Imani na bid'atun ya daraja ya sehemu mbalimbali, na moja katika hiyo ni haya, na wameitaja ni katika zile za mwisho mwisho pengine Wal haya'u min al-iman. Kwanza kataja Mtume hadithi mbalimbali, ya kwanza nini, ya pili nini, lakini ikatajwa na haya vile vile katika imani. Wanazuoni wakasema ni katika zile daraja za mwisho, mtu kwa muumini mtazame pale katika hali ile, je, ana haya katika mambo yake au ni mtu hana haya, hajali, uko tayari kujisukuma kokote. Na mfano huu tukiupiga kwa haya, ikhwatal iman, nitaupiga katika waqi wa kileo, ndio utajua haya ni nini ama kukosa haya ni nini. Sisi tuna akhlaqi na bia ambazo tumekulia nazo, na murua na heshima. Yaweza kuwa pengine ni mila yetu na desturi zinafikiana na mujibu wa Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapoandaa chakula chetu katika hafalati, katika walima za harusi, katika sherehe mbalimbali, tunajitazama akhlaqi zetu pale. Utapata kuna yule ambaye ana haya katika kupokea chakula kile na kula na wenzake, na yule ambaye hana haya. Na utampata yule ambaye hana haya ni yule ambaye ana qillatul qanaa, ana uchache wa kanaa, kama kwamba chakula kile kutoka azaliwe pengine hakijakiona ama hajakula, kwa hivyo ataka kukimbilia kwa haraka. Huo ni mfano mfupi wa kutofautisha haya katika mujibu wa hadithi kama hii. Utaona anajivurumiza moja kwa moja, wengine watamsema, wengine watamtazama kwa macho makali, ni ishara kwamba anakwenda na murua ambao sio. Ikiwa sheria inakwambia vile vile kuna adabu zake za kula, lakini na murua imemkataza. Almuruatu ta'ba, ule murua na heshima inakataa, lakini wewe unavua vazi lile, unakuwa huna haya, unajivurumiza mbele ya watu na bila kujali, unaokocha, unakula, unakula, na pengine umekasinia na wenzako pia unakula makosa. Hii ni moja katika sehemu ambayo itoe, ukiwa huko hapo basi wewe huna haya. Alhaya min aliman, haya ni katika iman. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya, ashaddul haya. Hakuna mwingine aliyekuwa anaweza kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumuigize Mtume katika sehemu kama hii. Tuwe na kanaa katika mambo yetu, tusijiweke katika hali ya kukoseka heshima zetu. Na mshairi atuambia kanaatu bilquti min zaman wa suntu nafsi anil hawani khawfan minan nasi an yaqulu tasaddaqa fulanun ala fulan. Nimekanaa na chakula, nimekuwa na kanaa, nimeshiba, haina haja mimi kuthibitisha akhlaki zangu ambazo si mzuri mbele ya watu. Nimekuwa na kanaa kutoka zamani katika hili neno kula. Wasuntu nafsi anil hawani, Vile vile nimehifadhi nafsi yangu na kuilinda kuwa mnyonge mbele ya watu. Khawfan minan nasi an yaqulu tasaddaqa fulan ala fulan, nachelea hili neno watu wasije kusema fulani amempa sadaka fulani. Haya, anajilinda hali yake na hadhi yake asije akafahamika ni yule ombaomba, ni yule ambaye amepewa na sadaka. Leo alikuwa taabani, lakini lao si fulani kutokea kuingia kufuru ndani yake ya maneno, lao si riziki ya Mwenyezi Mungu iachwe, iseme lao si fulani, basi riziki ile angekuwa hangepata. Kuchangie kutoka maneno ambayo si mazuri, kinyume na tauhid ambazo tumezisoma katika zile akida ambazo tumejifundisha katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Useme laula Allah, lakini imebidi akwambie lau fulani hakumpa chakula angekuwa taabani, angekufa njaa. Kwa mshahara sema nimekuwa na kanaa katika hali kama hii. Kwa alhayau min aliman, haya ni katika sehemu ya iman, na hii ilipatikana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ya tatu, ikhwat al-iman, katika mazungumzo yetu, ikiwa tunaangalia jawanibul iqtida, zile sehemu za kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam qudwatun fi shafaqati warahma, Mtume alikuwa ni mfano wa kuigwa katika ruhuma aliyoko nao na kusikitikia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi alikuwa akisikitikia na ruhuma yake ilikuwa sampuli gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutumiliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni rahma, sikitiko kwa umma ulioko nao. Na lugha ya tafsiri vile vile imekusanya alamina, aljinnu hatta alins hatta albahaim walhayawan wote, alalamin, viumbe vyote, wanadamu wako ndani, majini wako ndani, hayawani wako ndani, viliomo katika ardhi katika zama zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa wote, akiwasikitikia wanadamu, akiwasikitikia majini, akiwasikitikia wanyama wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahutubisha katika neno hili, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Walalam, wanazuoni wa aqida washatwambia alam, ulimwengu. Ulimwengu, hili neno la ulimwengu lina matata katika mazungumzo. Ukiuliza ulimwengu utaambiwa ni watu, sio? Ulimwengu ni watu? La, watu ni sehemu katika ulimwengu. Tutashirikiana hapa katika darasa ulimwengu ya jamaa, naye atanifahamisha ulimwengu. Ulimwengu una maana gani katika lugha za kiakida au vile mnavyofahamu nyinyi? Ulimwengu ni watu au ni waliomo katika ulimwengu? Na ulimwengu ni upi? Mazingira. Ndugu yetu anasema ulimwengu ni mazingira, bia. Mazingira ni katika environment, imeingia katika environment, katika ile society ambayo wewe uko. Nani mwingine atasaidia? Wazee wangu, viumbe vyote. Mzee wangu anasema viumbe vyote ni ulimwengu, na hapa amekaribiana kiasi pakubwa na tafsiri ya aqida katika eneo hili. Wanazuoni wa aqida tuambia kullu man siwa Allah, kullu man siwa Allah fahuwa alam, kila asiyekuwa Allah, ina maana vilobakia vyote ni ulimwengu, ni pati katika ulimwengu. Kwa hiyo katika ulimwengu kuna malaika, kuna mbingu, kuna ardhi, kuna wanadamu, kuna wanyama, wote mtoe Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana vilioumbwa vyote ni part katika ulimwengu. Kwa hiyo mtume alitumilizwa ni rahma kwa alamin, viumbe vyote, ikimanika wanadamu, majini, wanyama, hata malaika, kwa sababu aya imekusanya umuman, ikiwa ni katika neno umum, na ikiwa ni hususu katika mahali petu itakuwa ni wale ambao ameamrishwa awalinganie da'wa, aljinn wal ins, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ametumilizwa kwa thaqalain, ikiwa ni wanadamu na majini. Hapo ni zaidi na ni husus, lakini alam ni neno kubwa katika mafumo ya tafsiri za kiakida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia sikitiko na huruma kwa hawa viumbe ambao wako katika ardhi, na hususan wanadamu wale ambao wanaoongoza na majini. Katika hadithi ya Abi Dharr radhiallahu anhu inabainika wazi sikitiko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake. Anasema Abi Dharr, Salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lailatan, siku moja Mtume alikuwa na swali usiku, faqaraa biayatin, akasoma aya, hatta asbaha yarqa'u biha, mpaka ikafikia anarukuu na aya kama ile akuimaliza. Wayasjudu biha, anasujudu nayo. Ina maana kila akienda kirudi anaisoma aya hamalizi, wakati umekwenda sana anasujudu, anarukuu, anarukuu, anasujudu mpaka kamaliza swala. Ni aya gani, ikhwatal iman? Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza masikitiko ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake. Aya iliyoko katika Suratul Maida aya 118, Mwenyezi Mungu anasema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Aya ambayo inahusiana na masala ya shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ya Rabbi, ukiwaadhibu basi ni waja wako. La yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizi lile analotenda. Wa in taghfir lahum, na ukiwasameh, fa innaka antal azizul hakim. Mtume akawa na kariri, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Anakariri anakariri mpaka muda unapita, na rukuu, anarudi i'tidal, anasujudu, anarudi, anasoma suratul Fatiha, anarudi hapa hapa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, akiwasikitikia waja wake. Ukiwadhibu basi wewe ni waja wako, na ukiwasame basi wewe ni mwingi wa kusame. Anasikitikia nani? Ummati wake waliomo ndani wema na wabaya, amewakusanya wote. Ukiwaadhibu ni ummati wako, ni waja wako ya Rabbi. Maki wale wema washatangulia, anajua umefaulu, lakini hapo utapata na wahusisha hata wale ambao dini hawajaikubali bado ni waovu. Ukiwadhibu ni waja wako, ukiwasame basi wewe ni mwingi wa kuwasame. Anataka hata wale ambao bado hawakuamini awatetea. Hili sikitiko ambalo alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha qultu, Abi Dharr anasema kulipopambazuka nikasema, ya Rasulullah, ma zilta taqra'u hadhihi al-aya, ulikuwa unaendelea kuisoma hii aya, hatta asbahta tarqa'u biha, mpaka ukawa una rukuu, watasjudu biha, unasujudu. Qala, Mtume akasema, inni sa'altu rabbi azza wa jalla, hakika mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ash-shafa'ata li ummati, shafa'a juu ya ummati wangu. Washafaatu fi lugha sualu lkhairi lilghairi, wamtakie mwenzako khairi. Shafaa unaenda kumwombea, ya Rabbi kadha wa kadha ni umati wangu. Na shafaa katika lugha wewe mwenyewe pia, isiwe ni shafaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni khususu kwa akhira, lakini hapa duniani pia iko maana shafaa. Ukatoka wewe ukenda kwa mwingine, bwana, nimekuja namtakia khairi ndugu yangu kwa mujibu hivi na hivi, msame, mfanye hili na lile, ni shafaa katika lugha, sualul khair lilghairi. Lakini hii tunaizungumza hapa ni ile ilikuja katika aya, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Anawaombea umati wake shafaa ili waingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Abi Dharr, nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ash-shafa'ata li ummati fa'ataniha, namuomba Mwenyezi Mungu anipe shafaa akanipa. Wa hiya nailatun insha Allah, hakika shafaa iko itapatikana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sharti liman la yushrik billahi azza wa jalla, kwa yule ambaye hakuwa na hii hali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa mushriki katika ibada zake, hakuwa mushriki katika amali zake. Na shirki ya ikhwatal iman haizungumziki, tunaijua pakubwa sana, ni sehemu kubwa, hata durusa hazimalizi maana ya shirki, ima ndogo ima kubwa, zote zinaondosha a'mal. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Yule ambaye anakuwa na shirk, basi shafaa hatoipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mtume anaiomba shafaa kama hii.
Tuna haja ya shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ambayo ni mzito, la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ni siku mzito, ikhwatal iman. Ikiwa una telezo zako nusu kwa nusu, kisha Mtume aenda kukuombea uingie katika pepo, ni rahma kubwa na sikitiko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake. Kwa tumtazame katika hii jawanib, wewe katika muamala wako na majirani, wewe muamala wako na ndugu zako, nao neno sikitiko ama furaha wakati wa msiba. Hii ndio hali ambayo tulikuwa nao sisi. Mambo yetu siku zote yako opposite, kinyume kinyume. Badala ya kusikitika kwa msiba uliomfikia mwenzako pengine, wewe unacheka, unafurahika, ama unafurahia lile jambo. Bwana yule bwana akiwa vile hujigamba, lakini afadhali awe vile kidogo, na sisi tupata nafuu, na sisi tunaweza kutembea katika hii ardhi kifua mbele. Huna sikitiko. Man la yarham la yurham. Katika hadithi ya Mtume, yule ambaye hawezi kusikitikia basi na yeye pia hasikitikiwi. Kwa ni sifa hii lazima tuigize kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe na huruma na masikitiko kwa ndugu zetu, majirani zetu, wale ambao unaamiliana wao, familia yako mwenyewe nyumbani, bibi yako, watoto wako, na utoke na nje katika hali hii, ili iwe ni mfano mwema watu wanakuiga katika miondoko yako. Hii ni sehemu ya tatu tumemaliza, ikhwatal iman. Tunaingia katika sehemu ya nne, kama tulivyoeleza jawanibul iqtida, zile sehemu za kumwigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sehemu nyingi, ikhwatal iman. Tumechagua baadhi zake ili tuweze kuhifadhi wakati na kuweza kulinda hizi neno zinazoitwa futari. Maana akili za wanadamu zikikaribia 11 na zaidi, akili huwa zimechoka, haziko tayari tena kushika zile durusu. Lakini inshallah tutaendelea nazo mpaka tuweze kuzimaliza katika durusu ambazo tumejaliwa. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam qudwatun fi tawadhu. Mtume alikuwa ni mfano wa kuigizwa katika unyenyekevu. Alikuwa ni mnyenyekevu wa hali ya juu. Alikuwa amejipamba na sifa kama hii, ikhwatal iman, mnyenyekevu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika suratu Ash-Shu'ara aya 215, waqfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ay layyin janibak, kuwa mtaratibu mlaini mnyenyekevu kwa upande wako. Wallin warifq lilfuqara almu'minin wa ghayruhum min almu'minin, sio kwa Waislamu peke yake, uwe mtaratibu mlaini mnyenyekevu kwa wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqfidh janahaka. Na hii ni lugha ya wasomi katika lugha za kibalagha, wanajua hapa janaha ilikusudiwa nini, na ameamrishwa awe mnyenyekevu na mlaini na tawadhu kivipi. Sio janaha kwa maana janaha, la, awe kwa upande wake yeye ni mnyenyekevu, ni mlaini, ili aweze kuwavuta yale ambao anayataka kwa umati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa katika hali kama hii. Fakana sallallahu alaihi wasallam yamurru ala sibyan, alikuwa anapita watoto wakiwa wanacheza pale, fayusallim alaihim, anawasalimia. Hii ni kuonyesha tawadhu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari na Muslim, hadithi ya Anas bin Malik. Akipita Mtume kwa vijana asemi hawa ni vijana, la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wanajibu. Tawadhu, unyenyekevu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kama mimi ni bwana, ni raisi, ni sayyidul qaum, nyinyi ni mkweni, la. Amesimama na waamkua vijana. Wa kanatil jariyatu ta'khudhu biyadihi, msichana mdogo akimwona Mtume anamshika Mtume mkono, anamvuta. Mtume hajui anapelekwa wapi, anamfuata tu, anamfuata tu mpaka pale mahali anapotaka, anamwacha Mtume. Mtume anarudi, anafuata njia yake. Lakini sisi tungeuliza, sio unanipeleka wapi? Mbona rudi nyumbani? Wewe huna adabu, huna heshima. Tawadhu, mnyenyekevu. Hebu nitazame huyo anipeleka wapi? Ameshuka mkono, anavutwa Mtume. Hii imekuja, na ukitaka kuitazama itazame katika hadithi iliyopokewa na Ahmad na Bukhari vile vile akaitia taaliq. Msichana anamshika Mtume na Mtume anamwambia haya, nipeleke kule unapotaka. Wakana yakhsaf na'alahu, alikuwa akishona viatu vyake. Kiona kiatu chake nkatika, anashika anashona yeye mwenyewe. Kuonyesha tawadhu, mimi si boss, si mkubwa, nitaamrisha nifanyiwe na watumwa wanjazana wengi wenye kumtumikia Mtume wengi sana, lakini la, tawadhu, unyenyekevu. Wayarqa'u thawbahu, alikuwa akitia viraka kanzu yake.
Au nguo yake ikiwa imekatika anashona, anarekebisha, yathibitisha tawadhu. Wayahlibu shatahu, alikuwa akimkamua maziwa mbuzi wake, apeleke mchunga, la pata nyumbani uko tayari, maziwa yamekamilika, naam, nipatie chombo. Khadija radhiallahu anha anakamua, yahlibu shatahu. Wayajlisu almasakin, alikuwa akikaa na watu maskini, hali zao taaban. Haya, tunaweza hizo sehemu hizo? Tuna baraza letu special, lile baraza la wazee ambao wote wajisikia alhamdulillah, lakini ile baraza la watu duni dhaifu tunalikimbia. Yajlisu almasakin wayamshi maa alarmila, wale wanawake ambao wamefiliwa na mayatim, alikuwa akitembea na wao kwenda kuwakizia haja zao, chakula sokoni akiwapeleka, akiwachukulia haja zao. Hana. Hii ni hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tawadhu ambazo alikuwa nazo. Wayujibu da'wata man da'ahu walau ila aisari shay, yeyote yule ambaye alikuwa anamuita ya Rasulullah, anakwenda anamsikiliza, japokuwa kwa kitu kidogo, anakwenda anamsikiliza. Kuna kadhaa wa kadhaa, naam, anamjibu kitu kidogo. Mimi na wewe tungetoa sauti pengine, umenitisha kwa vishindo vyote, kumbe ni hilo nataka kuniambia, singekuja tu nyumbani la. Lakini tawadhu, Mtume alikuwa hajibu, anaenda anasikiliza, naam, japokuwa ni kitu hakina thamani pengine, lakini anakisikiliza. Hayo ni mafundisho anayatoa kwa ummati wake, tawadhu, unyenyekevu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayaudu almarida, akimtembelea mgonjwa. Wayashhadu aljanaza, na alikuwa akishuhudia janaza, anaswali salatu aljanaza na analifuata janaza lile mpaka kabrini. Wayarkabu alhimar, alikuwa akipanda punda. Wayujibu da'wata alabid, vile vile watumwa wakimwita anaenda kuwasikiliza. Sio kwamba la, nyinyi ni maabidi hamustahiki kunita, nyinyi waiteni maabidi kwa maabidi, la, akienda akiwasikiliza na kuwasikiza yale mahitaji yao akiwakidhia. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tawadhu, unyenyekevu ambao alikuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa sisi tunachukua uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, lazima tumtazame Mtume katika hali hizi na sisi tuweze kurekebisha zile akhlaki zetu ambazo tulikuwa nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na khisal ambazo zimefungamana na fitra njema, tabia njema, na hizi tabia vile vile tunatakiwa tuziigize, kwa sababu ni moja katika shamaili za jawanibul iqtida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeizungumza hii kwa sababu ya hali ya vijana. Napoona vijana lazima nihusishe maudhui yao katika sehemu nyingine. Tumtazame vile alikuwa kinyoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawanibul iqtida, kwa sababu hii iqtida tumeona imeenda kimakosa, lazima tutaje hii fitra aliyokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumtazame katika kunyoa kwake. Je, watoto wetu wanamuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au sisi kwa jumla sote, au vizazi vyetu wanawaigiza wale tunaita balatele wale wachezaji wale? Kila mtu ana unywaji wake. Balatele, Maana balata jina ni hilo, balatele, balaa nyingi tu. Simple jina lake alobandikwa pale, litafsiri kwa maana nyingine. Kama mzee wangu mmoja akisema haya majina maovu yote amekubali. Ile baa ilipoitwa baa ni baa, maana baa tupu tu. Na ile bichi ilipoitwa bichi hakuna mabivu hata mamoja, mabichi tu huko. Kwa hiyo majina imekwenda na hali ilivyo. Kwa hiyo yule ni balaa tele anavyonyoa. Vijana wetu akasua kudwa pale kwamba kiigizo chema, mchezaji maarufu analipwa pesa nyingi, mtu na chake duniani, kwa hivyo mimi kujifananisha na yeye ni katika watukufu. Akaacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali tunayoiona. Wao pia kidogo wamejaribu siku hizi kwa upande mwingine kutuigiza sisi. Wamesema tuwekeni ndevu na sisi kama wanavyoweka Ahlu Sunna wal Jamaa, kuigiza salafu saleh. Lakini wakaharibu, wakaweka masharubu, wakaingia katika pati ile ile ya Mayahudi. Mayahudi wanafuga masharubu na madevu, sio? Na sisi tuliambiwa tuwakhalifu, tufanyeje? Tupunguze masharubu na tuweke ndevu. Ifu liha filu amri hiyo kutoka kwa Mtume. Lakini tunakora sisi zote. Kwa hiyo katika fitra za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tumtazame kiujumla katika sehemu kama hiyo. Kana sallallahu alayhi wasallam yujibuhu at-tayammun fi tanaulihi. Hizi ni khisali mahmuda katika fitra za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuvaa kwake alikuwa anatanguliza mguu wa kulia katika kuvaa, akimalizia kushoto. Kuchana kwake tarajulihi, vile vile kuchana. Mtume akianza kulia, sianze katikati. Jaribu kutuigiza zile vitu ambavyo tunaweza kufanya. Haitushindi, si ndio? Kuvaa viatu, kuchana hazitushindi. Wa akhdhihi wa ataihi, akiwa anapeana kitu au kuchukua kwa mkono wa kulia. Wa kana yaminuhu lituamihi wa sharabihi, na mkono wa kulia alikuwa akiutumia katika kula na hata katika kunywa. Lakini nenda katika hafalati, mkono wa kulia ameshika rojo la biriani, ni aibu kushika glasi ama ile chupa iliyopewa plastiki kwa mkono wa kulia, utaonekana mshamba, hadaqiyun, mtu ambaye wa kuishi porini huko, anatuaibisha, anaichefua glasi ya watu, anachefua ile chupa, hiyo chupa pia yako ya glasi ya watu, ile chupa pia anabidi akunywe kwa mkono wa kushoto. Ataka kumshirikisha shetani kila sehemu. Ikiwa hapa nimepata suna ya mkono wa kulia mtume kula, lakini kunywa ibilisi na wewe chukua sehemu, sikukuacha. Ndio hali ya ibilisi. Shetani anakula hivyo, anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shaitana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Kwa hiyo hizi ni khisali mahmuda tuziangalie za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kumuigiza. Wayasaruhu, Mtume alikuwa akitumia mkono wa kushoto likhila, ima kutoa viatu, kushika ashia ambazo haziko asilimia katika utahara. Wa nahwihi min izalati al-adha, katika kutamba, kujiosha, akitumia mkono wa kushoto. Akiutukuza mkono wa kulia, kuna najis, baul, choo, anatumia mkono wake wa kushoto kuondosha vitu ambavyo pengine haviko katika hali za kueleweka utohara wake, ni mkono wa kushoto, akiutukuza mkono wa kulia. Na hii tayammun katika mambo yake yote, kuoga kwake, kuanza kulia kisha kushoto akimaliza maji, kila sehemu alikuwa akianza hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuingia kwake msikitini, qaddimu rijla al-yumna, opposite yake ni kwamba unaenda na mazingira mengine. Sasa shetani anakusubiri akitoka kwa mguu wa kushoto. Akiingia chooni mahali kuchafu anatanguliza kushoto, akitoka chooni anatanguliza mguu wa kulia. Hizi ni katika fitra ambazo alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika nywele, ikhwatal imani, kama nilivyoeleza, kana alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahliqu sha'rahu kullah, alikuwa akinyoa nywele zake zote. Hii ni sehemu nyingine. Na sehemu nyingine alikuwa akizifuga nywele zake mpaka zikifika lumma na jumma. Huna. Kwa hiyo ikiwa unataka kupata sunna usitufunge mikili tu. Mtume hakufunga mikili. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefuga nywele zake ndefu mpaka hapa, na nywele za kubali, ikhwatal iman. Mimi zako na zangu zitaelekea ala sama tukijaribu kuzieka. Ila sasa tuanze ile mazingira ya madawa kama akhwati zetu sasa, kwamba anataka kumwigiza Mtume, tie dawa sasa, uende masaluni urekebishe, nao nywele uzileke chini. Shtuka nywele zishaharibika kwa hizo dawa, ushakuwa kipara sasa kabisa. Kwa Mtume alikuwa akifuga, ima akinyoa zote ama akiziweka katika hali. Na vile vile imekuja katika hadithi alikuwa akizichana, akizipenda, wakana yufriqu, akizitofautisha za kulia na kushoto, ambao sisi tumezoea mfano huu pengine huonekana kwa kina mama seka vizuri. Hivi ndivyo ilivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana yuhibbu siwak, katika matendo yake alikuwa akipenda kupiga mswaki. Akipiga mswaki akiwa amefunga, kama ilivyokuja katika sunna kwamba lao si uzito ningewaamrisha ummati wangu wapige mswaki kila wakati wa swala. Akiwa ameamka usingizini, wakati wa kutawadha, akiingia msikitini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mswaki. Na pengine tuulize ya jamaa, huo mswaki ulikuwa ukipigwa vipi?
Isije ukautukwa mswaki na dawa sasa waingia msikitini umeanza pale mswaki yako sasa utakuleta makruh. Ni mswaki gani? Akipiga vipi? Kwa sababu ni sunna alikuwa akiupitisha katika meno yake kulia kushoto. Usije sasa unaunda mate mazito mazito ukose mahali pa kwenda, na wewe ushaingia katika swafu ufungue mfuko wako sasa useme utaweka. La, hayo ni yale tunafahamu ya asubuhi ya kuamka usingizini, mahali pazuri uweze kusafisha kinywa chako vizuri. Fi sala, fi wudhu, vile vile pia wako wenzako na tawadhi, usioneshe makuruhu katika kutawadha. Unaweka mswaki wako paka ndani huko, sasa unatoa zile sauti ambazo hata mwingine akisikia tayari matumbo huyuka ataka kutapika. Itakuwa ndio ile almuru'atu ta'ba, ule murua unakataa na ile bia yetu ambayo tumezoea. Pengine kuna bia zingine za kubali, sio? Ule kitoka huku na mwingine atoka huku, ule kitoka khailo mwingine atoka ghain, ule kitoka khailo atoka ghain, mwashindana mpaka muda ukakwisha. Kwa hiyo tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii, ikhwatal iman. Na sehemu ni nyingi ambazo tutazizungumzia katika liqa ambayo inakuja. Tunataka kumtazama Mtume katika ushujaa wake. Usiseme kwamba Mtume alikuwa yeye ni amirul qaum, kuwa akienda katika jihadi, akienda katika mambo mengine anakuwa uko nyuma, maswahaba ndo wanatangulia. La, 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 la. Mtume alikuwa ni qudwatun fi shajaa, kama ilivyoelezwa katika hadithi ya Ali bin Abi Talib akitueleza, qala lamma hadhara alba'su yawma Badr, ile balaa ya vita ilipokuwa ishakithiri wakati wa Badr, anasema ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ay naj'alhu qudama. Sittaqaina, tunaenda kujilinda pale kwa sana kutawasuli, kama mkatoa dalili za kutawasuli, la, bimaana tunamjalia yeye awe ni mbele, mstari wa kwanza, sisi nyuma yake. Ni maana tukitegemea nguvu za nani? Za Bwana Mtume, kwamba na sisi uoga ufanyeje utoke. Kwa hivyo hapo walimtaja wazi alikuwa ni shujaa wa kupita kiasi. Anas bin Malik anasema usiku mmoja kulitoka sauti nzito Madina, sauti kila mtu akababaika, kila mmoja kutafuta farasi wake kuikimbilia hiyo sauti inapotoka. Anasema twampata Mtume anarudi, anamwambia msibabaishwe, msibabaishwe, nisharudi huko. Tena amepanda farasi ambao ni batia, hawezi hata kukimbia kwa kasi, lakini kuonesha kwamba alitoka mapema sana kuweza kushinda farasi yote, na huko anarudi. Tutakuja kumueleza katika darasa inayokuja inshallah katika Jumatano ya wiki nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sehemu nyingi za kuigizwa, ikhwatal iman, na tutazitaja zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha na kuna mambo ambayo ni muhimu lazima tueleze. Mambo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako sehemu nne. Sehemu zingine ni sunna, sehemu nyingine ni katika maumbile ya tabia ya mwanadamu. Ikiwa amekariri na kuziendeleza, dalili zitatuambia tutafanya vipi juu ya matendo kama yale. Na mambo mengine ni hususi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiseme la, mimi madamu ni iktida, kuanzia leo nitakuwa ni iktida. Mtume aliambiwa oa zaidi wanne, utakwenda kuoa na wewe zaidi wanne? Kwa mengine ni yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kueleza mambo kama haya ili tuweze kutofautisha, na ndio matatizo ya wanafunzi wetu wa leo, kwamba hizi afali za Nabii sallallahu alaihi wasallam kuna zingine wanazichukulia la si sunna, kwamba hakuhimiza, hakueleza, amefanya tu, kwa hivyo kuna khiari. La, tutakuja kubainisha ni zipi zile ambazo haziko katika mujibu wa sunna, ni katika afali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zile ambazo ni afali na ziko katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika darasa inayokuja fi liqa'ina alqadim ghairi alqadim, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada wadhkur rabbaka idha nasit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Natoa nafasi ikiwa kuna suala moja ama mbili, kwa sababu shekhe wangu ataka kutia taalik kwa yale ambayo tumeyazungumza kwa leo. Bismillah.
Maswali mawili mstari.
Naam.
Swali la kwanza, ulikuwa umesema wale mushrik Nabii sallallahu alaihi wasallam hawatoshufaia siku ya Kiyama.
Naam.
Kuna watu wengine kando na mushrik ambao watawashufaia.
Naam.
Swali la kwanza.
Naam.
Swali la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana kuna watu hawatamuona. Ni watu aina gani?
Naam. Hawatomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri swala lake mmesikiza kijana wetu. Anasema swala la kwanza tumesema katika sehemu hapa Mtume amepewa shafaa ila wale washirikina hato watakia shafaa. Sasa anasema je, kuna wengine?
Ambao si katika mushrikin. Wako wengine ambao si katika mushrikin, madhambi yao imma mutasawi baina thawabi na madhambi katikati. Mwenyezi Mungu Mtume atawaombea shafaa ili Mwenyezi Mungu atie rehema yake waende peponi. Hiyo ni sehemu. Na kuna wale ambao imekuja katika hadithi, wale ambao wako katika moto wa Jahannam, maki ikhtilafu ikhwata iman imekuja katika sehemu hiyo. Kuna ndugu zetu wakisema anaingia katika moto khalidina fiha abada, wakachukua moja kwa moja hakutoki mtu. Lakini hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika milango ya shafaa, Mtume anaombea walioko katika Jahannam kulingana na mazuri yao yako na maovu yao ni mengi, Mwenyezi Mungu awarehemu, wafanyeje? Waingie katika pepo Mwenyezi Mungu. Hiyo iko ni thabiti katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala la pili, wale ambao hawatomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhani sote hapa Bakarani twaifahamu hadithi hii na shekhe huieleza kila wakati, ni nani hawa ambao hawatomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au hawatomuona Mtume ama hawataona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunavyofahamu ikhwatal iman, wale ambao walikuja na mabadiliko katika dini, wale ambao hawakusimama kuifuata dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawana nafasi ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivyo? Tazama hadithi ya birika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni wa kwanza wa kuingia katika pepo. Kama tunavyofahamu milango ya pepo itafunguliwa kwanza mapema, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingie na umati wake. Katika ile birika ambayo tunaenda kunywa, ni wazuri peke yao, ni wema peke yao wanaoingia katika birika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wako katika jahannam. Kwa hivyo Mtume anatueleza katika hadithi kuisifu ile birika, glasi zilizoko pale ni idadi ya nyota za mbinguni, maji yake ni meupe kushinda maziwa, utamu wake ni tamu zaidi kuliko asali. Mtume akasema, man yashrabu minhu shurbatan, mwenye kunywa glasi moja basi hatoshikwa kiu tena kabisa. Kwa hivyo hawa watakunywa kina nani? Waumini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini wanaokuja baada ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtoe yule ambaye hakumuona Mtume tayari hakufika katika birika ya Bwana Mtume Muhammad sallam, na Mtume yeye ndo tayari kiongozi katika birika kama ile. Kwa hiyo utapata ni nani ambaye hakwenda katika birika? Maasi, wale wanaingia katika fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, watenge wale fariqun fis sa'ir hawatamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa katika ardhul mahshar, sawa katika hisab, na katika pepo ndo kabisa hawatoshuhudia wala kuisikia harufu ya pepo. Swali lingine, umetosheka kijana? Swali lingine
Sema kunyoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye siku hizi watu wakinyoa ambayo ni makhawarij, wale makhawarij wafanyaje makhawarij?
ndio hayo sasa. Tunasema sasa kila mmoja ana nafasi kutia sunna yake katika dini, kila mtu ni mjuaji. Sasa ikiwa kunyoa kabisa ni katika makhawarij, na maana pia wale wanaenda muhallikina katika haji na umra pia wote ni katika makhawarij. Mfano mfupi tu, wewe mwambie hapo, ukienda kule ufanyeje baada ya kumaliza zile tawafu zako na Safa na Marwa?
Sema kule kwenye ibada, lakini hapo
Kwa nini ihusishwe katika ibada? Ibada si dini na mazingira yetu ni dini. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, laysa fil umra wala fil hajj, katika mambo yetu yote udkhulu fi silmi kafa. Kwa hiyo ni kumuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khawarij ndiye mwache na khawarij zake. Naam. Halqu ras, alipoomba dua ya wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu awarehemu wale wamenyoa. Katika hali gani Mtume aliomba dua hiyo? Ila maana katika ibada za manasik alhajj. Sawa? Jamaa kuna wengine hakupenda kunyoa akawa wamepunguza. Mmoja akainua sauti akasema na wenye kupunguza. Mtume hakujibu mwanzo, akasema Mwenyezi Mungu awarehemu wale walionyoa. Qail tushasema hapa yeye ni qudwa, na yeye ameenda katika manasik alhajj, amenyoa hakunyoa? Khudhu anni manasikakum, itakuwa amenyoa hakunyoa? Kwa Mtume alinyoa. Hivi kunyoa wanavyofahamu sisi kunyoa, kuna kunyoa makosa ikhwata liman wa yukrahul qaza, ambao wanazuoni wametueleza watu kama hizo kina balatele, mtu anapunguza baadhi nywele kidogo, nyingine nyingi, anasema atopendeza mandhari mazuri kwa sababu ya ujana pengine, au pengine huko nyumbani pia ukipiga upara utakikani.
Mshanifahamu? Anasema kaza. Kwa hivyo huku chini level 1 2, kule juu level 3 4, ziwe kubwa kidogo. Hiyo ni kaza. Umepunguza baadhi ya nywele na umeacha baadhi ya nywele. Hapa tumesoma hali mbili. Alikuwa akiziacha zote ama akinyoa zote. Kwa hiyo inakuwa ni mutasawi. Hakuna zingine kubwa, hakuna ndogo. Umefahamu ndugu yangu? Naam. Hakunyoa kipara. Sasa ina maana katika manasik alhaji mtume hakuwa kudwa, sio? Hakunyoa kabisa. Alipunguza. Paka muulize hilo swali kwa sababu yeye anasema khudhu anni manasika, kumwambia maswahaba chukueni ibada za haji kwangu. Na dua anawaambia ewe Mwenyezi Mungu awarehemu wenye kunyoa mara kwanza. Ewe Mwenyezi Mungu awarehemu wenye kunyoa. Ule mwenye kusema kupunguza aomba dua tu na sisi. Ndio kisha baadaye mtume akasema wal muqassirin, na wenye kupunguza. Kwa hivyo ndio tunasema hawa walimu wetu tuna mtihani kwamba wewe unaposikia yasemwa una masikio ya haki ya kutunguza haki na batil, wa kujaa alhaq wa zahaqa batil. Kwa hivyo yasemwa mengi na kila mtu husema, kila mtu tia lake. Ndio haya mambo tunasema lazima tuyatazame vizuri mambo yetu katika matendo yetu. Akafanya mtume na mimi nitafanya, akasema na mimi nitasema, akaitakidi na mimi nitaitakidi, hakufanya na mimi sifanyi, hakusema na mimi sisemi. Utasimama katika mfumo mzuri. Nafikiri tumefahamiana hapo.
Katika umra ukimaliza Safa Marwa watu hunyoa kidogo. Sasa ile mtu husema kama kasa kapunguza kidogo.
Ili kuja kupunguza, ndio wasa wengine hataki kupunguza nyingi. Lakini sasa aende mahali ambapo utaweza kuzihifadhi nywele zake apunguze. Imekuja kupunguza au kunyoa, zote ni sawa. Ndio hayo utapata thawabu za wale walmukassirina wenye kupunguza daraja ya mwisho. Lakini kubwa mwanzo zile kunyoa. Nafikiri tukomee hapa, tumwachie ustadhi, pengine ataweza kutilia taaliq katika masala ambayo yatakuja. Ikiwa kuna swala inshallah tutabakisha katika liqa zetu ambazo tutakuwa tunaendelea nazo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitachukua muda mrefu, lakini naona hii ndiyo faida ya kukaa na wanavyoni. Kikaa na wanavyoni siku zote utapata maalumati mengi, na kutokamana na mada ambayo ameiangazia al-akh, naona ni mada iliyokusanya mambo mengi sana. Kwa hivyo nina hakika tutasoma, lakini hatutaweza kuyasoma yote kwa leo. Ndio akaona ameacha akiba Jumatano nyingine, Jumatano nyingine inshallah. Nina hakika hata mimi nitahifadhi mambo mengi, kana mawili tu ambao nimeanukuu kwake katika faida niliyoipata kwa al-akh. Lakini kabla ya faida, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manasikul hajj aliwataka maswahaba zake wanyoe. Maswahaba kukawa kimya, hakuna anayenyoa. Likansikitisha sana Mtume, mbona nawaamrisha na hawafanyi? Akaingia ndani kwa sikitiko. Mke wake mmoja kati ya wake zake akamwambia, Rasulullah, wewe hujisikitisha na kujitia tabu bure kwa kuwaamrisha maswahaba zako wanyoe. Kunyoa nkupunguza ama kunyoa nkunyoa kipara? Sikunyoa kujulikana na kupunguza kujulikana. Sasa Mtume SAW sallam mke wake akamwambia, wewe hujisikitisha, umewapa amri na hakuna ambaye amefanya. Vatanyoa vipi? Waamrisha kunyoa nawe hujanyoa. Sasa Mtume akatukua kijembe mwenyewe akanyolewa kipara. Akatoka sasa kwenye kongamano la masahaba. Ile kutoka wachu kumuona hawakungoja amri. Hiko kisa asemekana walikurubia wachu kutaka kutindana, kila mmoja hunyoa mwenzake karibu kutindana kiufupi. Hey, nini ameonekana.
Ndipo moja katika nukta nilionasa ni kwa kuwa usiseme tu ya kwamba angalia yasemayo matendo yangu yaache mbali. Kwenye kunena kwako na kutenda kwako pana athari kwa mwenye kukuandama. Angalia hapo Mtume barai, nyoani nyoani kimya, nyoani nyoani kimya, wala haikupokewa kwamba kweli kwa madharau wala nini. Kivyovyote itakavyokuwa, mtu aende katika maraji ya kutegemewa kwenye manasikul haji ataona. Lakini angalia alipoambiwa nyoa wewe kwanza, aliponyoa jamaa walipigana vipara kweli kweli. Kwa hilo halina mushkili insha Allahu taala. Na hata kama anavyosema la akhi, ikiwa ndio msiba tulionao, kila mmoja ni mufti na kila mmoja ataka kutoa fatwa. Lakini sasa mfumo wetu sisi ni pale paliponaswa na Qur'ani na paliponaswa na hadithi za Mtume zilizo sahihi. Tukipata nasi hapo, hata mtu akaenda mbingu wa saba tutamwangalia kichosa sisi ni hapo hapo, akizunguka na maneno akichosa sisi ni hapo hapo, kwa sababu alilmu qala Allahu qala rasuluhu, elimu Mungu amenena, Mtume amenena, khalas. Sasa Mwenyezi Mungu amjazi khairi shekhe wetu Ad-Da'iya Ahmad Lali hafidhahullah kwa mada yake, bila kupoteza wakati. Hii jawani buktidai rasul ni mlango mpana sana kama alivyotangaza, na tutastafidi kwa sababu pana suna hapo tofauti tofauti ambazo hazijulikani zitajulikana. Lakini nimeona hapa katika faida niliyoipata, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa qudwa na uswa, yatupasa sisi kwanza tumtii kwa aliloamrisha, tumswadiki kwa alilolielezea, tujiepushe na kila alilolikataza na akalikemea. Nimestafidi hapo. Nimestafidi kwenye msemo mmoja wa kiusomi wanaosema al-aslu fi dini al-ittiba'u, asili katika dini ni kufuata. Wanavyuoni shekhe wana faida shekhe. Asili katika dini ni nini? Nkufuata. Nkweli asli katika dini nkuandama. Shekhe billahi akatupigia mfano katika almasu ala alkhuffain. Ni kweli, kama ingekuwa dini huenda kwa fikra na bongo za watu, ingekuwa kupangusa nchini ya nyayo, si juu ya nyayo. Lakini kwa kuwa asli ya dini nkuandama, waambiwa pangusa juu. Huwezi kumwambia Mungu wala mtume uchafu lakini ukokotwa na chini, hakukokotwa na juu. Hapana, huna right ya kusema hivyo. Umeambiwa pangusa juu, pangusa juu, kwisha. Alokuamrisha hivyo ajua kwamba kukanyaga kwako hukanyaga kichini, hukanyagi kijuu kama milihoi. Kwa hivyo hapa nimefaidika, msingi katika dini ni kuandama. Kwa hivyo sisi ni kuandama tu. Kuna mambo mengine amri huanzake Mungu, lakini akiziamrisha ambazo nzake, haki yake Mungu akiamrisha kwako, we msingi kuandama tu, wala huna ruhusa kutoa sauti yoyote. Wajua hii ni dini, na dini shati ifanywe dini. Mfano, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Hili jambo la kusujudiwa, asujudiwaye nani? Sijda ni ya Mungu, hatutaki tawili. Wajua hizi tawili nyingi, maneno mengi ndio kisha haribu mambo. Lakini ile ilikuwa malaika kuambia nsujudieni Adamu, ilikuwa si sijida kuanguka chini, ilikuwa sijida hivi. Alokuambia hii sijida nani? Si ni dalili? Kama tutaka kwenda kwa misingi ya dalili, tupe dalili alivyokuambia hii sijida. Hata kuna wengine wale ambao walikuwa na michemko mikali, hadahumullah, walikokuambia kwamba ukenda kotini usisimame na jaji akiingia usifanye hivi. Wallahi, iko siku moja nimejadiliana na kijana kali kweli kweli, akanambia hivyo sitakuwa nsujudia Mungu. Kwa ruhuni nikamwambia hataki kuuliza dalili, kwa kuwa hivyo utakuwa nkunsujudia Mungu. Sijida ya Mungu kuwa hivyo iko kwenye kitabu gani? Haipatikani hata katika vitabu vya majini na marohani.
Kwamba kuwa kuna sijida huitwa hivi. Mipango tu, au si? Afadhali kama ungelikekecha kwa upande mmoja kidogo, mambo angeliingia akilini ili kusimama, au sivyo? Lakini pia hilo la kusimama, mimi itikadi yangu na mimi rai yangu ni kwa kuwa huna budi, umeenda kwenye koti za kitwaghuti, basi huna budi jaji akiingia fanyeje? Jaji akiingia fanyeje? Simama, msiogope kusema. Nasema msimamo wangu na itikadi yangu. Kwa nini? Siku zote tuna alqaidatul muqarrara fi ilmi al-usul, al-umuru bimaqasidiha, mambo yote hufuata makusudio na nia. Wa innamal a'malu. Manake ukisema sisimami jaji akiingia, taitefutia bala, alokuambia peleka kesi kotini nani? Mumeipata jamani? Sisimami jaji akiingia, manake ni nchwa dini nno. Alokuambia tu kwa kesi yako ipeleke pahala ambapo hutaki kusimama nani? Mpaka ulipoipeleka. Kanuni zilizowekwa na mwanadamu, japokuwa si sharia ya Mungu, ukizitwii wazitwii, si utuifu wa Mungu, ni hadafu yako ya kwamba sina namna nitafanya hivyo, lakini sio kwamba kwa nafanya hivyo kwa kuwa ni utiifu au katika janibu la ibada. La si hivyo, msingi maridadi ni kwa kuwa usipeleke kesi huko, lakini nakacha moja kwa moja kwa kukachikiwa kwamba hii si sijida. Sasa mtu akwambia asujudiwaye Mungu peke yake, kweli twajua asujudiwaye Mungu peke yake. Malaika kwa hiyo hawakusujudu, walifanya hivyo. Unazo kumbukumbu za kwa malaika walifanya hivyo na Mungu alimwambia isjudu. Hapa tunasema al-aslu al-ittiba wa imtithalu al-awamir muqaddamun min suluki al-adab. Kufuata maamrisho siku zote ndiyo inalochangulizwa kuliko kuchunga adabu. Tunasema sijida ndaki, lakini ni haki yake mwenyewe, amemwamrisha mwingine afanye. Sisi ni makosa, la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Hii faida niliyoipata kwa Allah. Lakini tuseme ukiambiwa sujudia jua, sujudia mwezi, wasemaje? Ukiata kusujudia utakuwa umeasi ama umetui? Umeasi. Kutui kufanyaje? Nkusujudu. Watu ah, lakini wewe katika Qur'an usema tusisujudie, tusisujudie yoyote isipokuwa wewe, mbona umesema tusujudie Adam? Yeye mwenye sijida amekwambia nsujudie na huyu, wewe lako nkufanyaje? Kwani kitanda ulichozaliwa wewe na mamako na babako ni adabu wewe kukilalia? Kwenye kanuni zetu, kitanda kilichotumwa wewe kuja duniani, huva ufaa wewe kulala ni adabu shali? Si adabu, au si? Si adabu. Lakini ho na ule valoshauriana hapo kukuecha, akakwambia mwanangu inoe hapo. Uwe tanena, baba nilipopachikana himi yale, una adabu. Amekwambia yala utiriri hombwa nini? Si yeye mwenyewe? Hapa ndipo ulipopatikana. Lakini mimi mwenyewe mwakwambia jilazi. Kiti cha mudiri katika kanuni za adabu ya kumheshimu mudiri wako, wafaa kukaa kwenye meza mudiri na kiti chake, si adabu. Lakini mwenyewe mudiri akwambia la, hebu kuna vitu viwili vitatu hapa takuniandikie. Basi ukawa huketi chini na meza yako ni goti lako. Mudiri akwambia hapana, kaa hapo. La ustadh, lakini si adabu kicha mudiri. Si wewe mwana wewe umeambiwa keti na mwenyewe. Yeye mwenyewe amekwambia keti, udhia hombo kazi gani? Ndiyo mambo yanayotakiwa kwenda. Wallahi washekhe wana faida nyingi sana, na ni mengi niliyoanukuu, lakini nkuchunga wakati nikihakikisha ya kwamba kwenye mada itakayofuata pananuka te amesema kwamba watu suna huzielewa zitakavyo. Ni kweli, lakini atakapodondoa na hakika nitapata maalumati mengi, kwa sababu watu kwenye kuiandama suna na watu kwenye mikakati ya suna na watu kwenye misimamo ya suna wameleta balaa nyingi sana. Lakini weka nia na Al-Akh Ahmed Lali hafidhahullah, siku ya Jumatano insha Allah tutastafidi zaidi, na ndio tukaisuka barnamiji hii ya mwaka huu, watu wachukue afkar.
Tofauti tofauti na faida tofauti tofauti ndiko kusoma. Usisahau kesho Alhamis kuwa ndugu yetu Sheikh Sharif atakuja kuunganisha mada inshallah. Ijumaa inshallah nitakuwa na nyinyi. Siku ya Jumamosi inshallah mtakuwa na Sheikh Rajab kutoka South Coast, mashallah, ambao leo tulikuwa naye na kina mama. Sikueleza chochote. Baada ya darasa tu kina mama asema kwamba watu wataka tena arudi. Ina maana gani? Ina maana una vitu vya kushibisha, na dini yahitaji ifafanuliwe, kwa sababu watu ni wachache wa kuelewa mambo, kuelewa watakavyo. Usisahau Jumapili Sheikh Hassan siku ya Jumapili hakuwahi, lakini biidhnillahi alkarim Jumapili biidhnillahi alkarim Sheikh Hassan Ahmad na yeye ataangazia mada yake inshallah, na mashekhe wote walojaliwa kuungana na sisi katika mwaka tulionayo, billahi kila mmoja utamuona na faida zake. Weka nia kwa kuchukua matunda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Ahmad, barakallahu fik, na Mwenyezi Mungu akujaze khairi. Tumestafidi na maratibu wetu wa msikiti wa Bakarani na wanaotoka pande tofauti tofauti kwenye Kisauni hii, wote wana hamu na shauku ya darasa la Masjidur Rahma, kwa sababu waona faida wanazozipata. Kwa hivyo twakusubiri tena kwa hamu, na huku tukistafidi kwa mashekhe wengine. Mwenyezi Mungu akujaze khairi, ajalie yote uliotuangazie leo ni katika mizani ya hasanati zako siku ya Kiyama, na tuko pamoja na wewe na tutakuchangazia vitabu vyako, na vitabu vyako vimeleta faida. Nafikiri kila kwenye hadhara na wewe mwenyewe washuhudia. Mimi nasema Sheikh Ahmad Lali, wale wawili wachache katika wasomi wa kisiku hizi ambao lengo lao ni ile khalif tu'raf, khalifu ujulikane. Si wako wachu maduati ambao ili nami mpate kujulikana watanitofautishe, atanilete tofauti katika mujtama, kileta tofauti taivikana sivikana taivikana. Hao watu ustadh tumewasoma vizuri ustadh. Allamatna alhayatu, maisha haya yametufunda mengi sana. Kwenye dawa zetu kwa miaka mingi tumesoma mengi, tumestadi mengi, tumeishi na wengi, tumetangamana na wengi, tumesoma tabia za wengi kama walivyotusoma tabia zetu. Hapo hapana machacha. Uchunguzi wa ugonjwa ndio ujuzi wa tiba. Kwa hivyo wote twajua tiba zao. Lakini pana tiba nyingine Sheikh. Mtu taka kukupa fatwa na ni ndhuka ikumbi, tiba yake nkufanyaje? Nkunyamazia, kusema kunyamaza kimya. Atasema nini? Sasa wale wasema kitabu cha Ahmad Lali, mara ukienda pahala pengine amekosa fatha, amekosa kasri. Hilo ngeni kwako? Hilo si geni, ndivyo walivyo. Hawa walimu wa fataha na kasiri na sakna. Lakini pahala kwenye kitabu mtu katika kuchunga kwake padhuma akaweka fatha, ukamilifu ni wa Mungu. Qur'ani ndio ambapo kila kitu pahala pake, hakuna pakasiri pakawekwa fataha isipokuwa kukoseke katika uchapishaji. Kwa hivyo kwa kwenye Qur'ani kwenye uchapishaji kwaweza kupiga chenga mara kwenye kuandika mashini ikarusha mambo, na kwa Ahmad Lali na kwa mimi na kwa mwingine yeyote. Lakini wewe angalia ile usulubi na mchungo wa vile vitabu vilivyochungwa, valeta faida ama vileti faida. Mimi nitakutetea mpaka mwisho wa dunia ustadhi, kwa sababu manhaji yako, syllabus yako iko Markaz al-Hanifiyati Sama, na imechemsha vijana kweli kweli. Kuanzia Kismu Raudha mpaka sasa nimechukua ya awal mutawassit. Pana siri moja, lakini pengine chukinena watawawa na wanene, hii manhaji ngumu nao katika kuisomesha ama namna gani? Wakati mwingine manhaji yaweza ikawa ni ngumu, sasa ukaitolea sababu nyingi zisizokuwa na msingi. Lakini kama ingekuwa haifai haki, ningekuwa Sheikh Ahmad, badilisha mpango, kwa sababu wanafunzi wangu, watoto wangu markaz wanaumia. Alhamdulillah, wanachemka, wanaielewa, wameifahamu kwenye mwaka wangapi.
Nitaichukua manhaji yako, nitaitumia hata markaz ikipata kismu ya kulia. Na siku za mbeleni akipenda Mwenyezi Mungu, si niliwaambia hapa Bakarani hii hii akipenda Mwenyezi Mungu tutaiweka kulia tutadribi almuallimin, college ya kufundisha walimu hapa biidhnillah, insha Allah, kwa sababu bila insha Allah mambo haendi. Insha Allah Bakarani hii kama ilivyopata bonge la jengo linaloitwa Fathul Adhim Alislamia, Bakarani hii kwa namna ilivyopata bonge la jengo linaloitwa Markazul Hanifiyati Samha, litapata na bonge la jengo likiitwa, yani silitoi jina mutalifanyia hasidi. Manake nyinyi muna desturi ya hupinga jambo halijatokea, halijatokea huwa upinga, likitokea. Mimi nitawaambia kitu kimoja, tutie dua, manake time zimeenda. Ile Fathul Adhim na Markazul Hanifiyati mbaraka kwa Bakarani ama si baraka? Maskini liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa hasim. Kwa hivyo tutakaseni nyoyo zetu na ghili na hikdi na uhasidi kwa mambo yenye manufaa. Jengo la Fathul Adhim haliko Lamu kwa Sheikh Ali Abdallah Khamis, wala Markazul Hanifia haiko Rasini kwa Sheikh Bahero, iko hapa hapa Bakarani, wala hamukuicha Barakani. Na Bakarani kwa kafukuu siqa Bakarani, baka sawa, Bakarani watanisaisha watu wa lugha mavako. Bakarani ukichei kwa kafukuu mvachu vapasuaji vakupasua tu ndio hicho kwa hachikubakia isi. Lakini kama ngali hiyo kafu mngeweka re na kafu mkaiweka re mkaiweka nyuma na kafu mkaiweka mbele, badala Bakarani mkaicha Barakani, mbaraka tupu. Na kulingamana na mambo yalivyo yaeleza mbaraka si bakara. Na mkisema hachutaki tutakuwa tumekuandama wewe na wewe ndiwe hasimu wetu, basi na hiyo kafukuu iondosheni, muiweke ka iwe ni bakara, ni migombe miwili, basi tena hivi mmangamivu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Huu ndio msimamo wangu mpaka kesho akhera. Mimi tamenyana na nyinyi tu kwa haki. Ombeni Mungu Markaz, ombeni Mungu Fathul Adhim, ombeni Mungu ainuke na mwingine mwenye fikra ya kujenga Ikuru kuliko Markaz, kuliko Fathul Adhim. Hiyo ndio inakuwa maendeleo katika mujtama. Sawa sawa jamani. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
تسع المدى،
Jazakumullahu khairan.
يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى للجمال. قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة تسع المدى، يا طرق قطرات الندى، يا كل معنى للجمال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل. رمضان قد طاب الوصال. قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل. رمضان قد طاب الوصال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. سعداء إذ حان اللقاء، لنمد صان الوفاء ويضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد ابتهال، سعداء إذ حان اللقاء لنمد أغصان الوفاء ويضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد ابتهال. أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام، أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام. كتبت أجور الصائمين وابتل ريق الظامين، سعدت نفوس الباذلين فأجورهم مثل الجبال. أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام، أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام تشتاق من عام لعام، أرواحنا مثل الحمام تشتاق من عام لعام.